Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baad, leo tutachukua katika diwan ya Imam Shafii rahimahullah, anasema kuhusu aina ya watu, anasema wala khaira fi wuddi mri'in mutalawwinin idha ar-rihu malat mala haythu tamilu jawadun idha istaghnayta an akhdhi malihi wa inda ihtimali al-faqri anka bakhilu fama akthara al-ikhwani hina ta'udduhum walakinnahum fi an-naibati qalilu. Katika mashairi mazuri ya Imam Shafii rahimahullah anasema, nasoma tena: wala khaira fi wuddi mri'in mutalawwinin idha ar-rihu malat mala haythu tamilu jawadun idha istaghnaita an akhdhi malihi wa inda ihtimali al-faqri anka bakhilu fama akthara al-ikhwan hina ta'udduhum walakinnahum fi an-naibati qalilu. Na maana maneno haya anasema Imam Shafii rahimahullah, anasema wala khaira fi wuddi mri'in mutalawwinin, anasema hakuna khairi yoyote, la khaira, hakuna khairi, unajihangaisha bure. Fi wuddin, kufanya mapenzi na urafiki na undani kabisa na mtu. Anasema alhubbu, mapenzi, walwud, mapenzi ya juu zaidi, ya ndani kabisa, ya kupeana siri baina yako na yule umpendaye, hiyo alwud. Wallahu huwa alwadud, anatupenda sana, rahim. Na mapenzi ya juu juu tunaweza kupendana na kusafiana nia na kusaidiana na kufanyana kheri, haya yote. Lakini inapokuja kwamba huyu ni Muislamu mwenzio, jirani, jamaa, mtu ambaye katika kheri zote yupo na wewe pamoja naye, mwacha Mungu, basi hapo pinatakikana pawepo na wud baina yenu, yaani kupendana kupindukia mipaka, hata kupeana siri zenu na kuambizana yale mambo ambayo kama amekufika maafa, ili mwenzio kutafutia njia kukusaidia. Ndio kwa maana Mwenyezi Mungu anaosema kuna hub, mapenzi ya desturi ya juu juu ambayo tunatakiwa tuwapende watu wote, lakini inapokuja katika kauli ya wud, alwadud huwa Allah, tumesema kama aya katika mwisho wa surat Al-Mujadila inasema nini? La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu. Huwezi kuona katika watu qaum ambao wanamwamini Allah hasa siku ya Kiyama wakafanya mawadda, ndio neno mawadda, wakawa wadud na wale yuwaduna man hadda Allah, kufanya upenzi na urafiki mpaka kumpa siri zako za ndani, akaja akakupiga kisu kwa nyuma, akaja akakugeukia na kutumia siri zako zile kwa ndio udhaifu wako, akakufanyia uadui. Kwa hivyo hapa yeyote man hadda Allah wa rasula, anayefanyia uadui Allah na mtume wake, hawa basi anasema hata walau kanu abaahum au abnaahum, hata wakiwa baba zao au watoto wao au ikhwanahum au ndugu zao au ashiratahum au jamaa zao, hata akiwa jamaa zao, hawa hawastahiki kufikia mahaba, mapenzi katika stage ya mawadda. Kwa hivyo hapa Imam Shafi kwa aina hii ya watu anatukataza, anasema hakuna khairi yote, si vizuri. Wala khaira fi wuddi mri'in, kumfanyia mawadda na mapenzi ya ndani kabisa, mri'in mutalawin, mtu mwenye rangi mbalimbali, mtu mwenye kigeugeu, mtu mwenye kugeuka ghafla. Leo rafiki, kesho anakugeukia, anakuwa anakufanyia mambo ya uadui au dhidi yako. Kwa hivyo mtu huyu mutalawin, mwenye kubadilika badilika, anakengeuka sana. Ndio anasema idha rihu malat mala haithu tamilu, upepo ukigeuka tu na yeye ugeuka upande wa upepo, akafata upepo, hawi na wewe kabisa tena. Jawadun Anasema jawadun, anakuwa mkarimu wa hali ya juu. Idha staghnaita an akhdhi malihi, wewe ukisema la, hutaki chake, kana chako, mimi alhamdulillah nacho cha kutosha, sihitaji msaada wote, basi anakuwa kwako kama mtu mkarimu, hakuna kama yeye. Jawadun idha staghnaita an akhdhi malihi, mchokoze tu kidogo, mwambie nataka pesa, hutaki chake, wewe unajitosheleza, la, atakuonesha ukarimu wa uongo. Lakini anasema Imam Shafi, wa inda ihtimali alfaqri anka bakhilu, na huenda ukaangukia kwenye ufakiri wewe ukataka msaada kwake, anakuwa bakhili kwako, hakupi chake, amekizuia. Hapo ndo anamalizia kwa kusema fama akthara alikhwani hina ta'udduhum, akhwan, ndugu wako wengi sana, wapenzi wako wengi sana, utapokaa ukahesabu tu hesabu yako, karatasi zako zitajaa na marafiki hujamaliza, ndugu zako hujamaliza. Fama akthara alikhwani hina ta'udduhum, hesabu ukihesabu ukihesabu utaona wengi, lakini je, walakinnahum fi naibati qalilu, lakini hao marafiki hao utapohitajia katika shida yako, katika dhiki, katika tabu, katika masaibu yamekufika, mambo makubwa yamekufika, unatafuta kila mmoja anakutafutia sababu, anatoka huyo anaruka, utafikiri sie. Walakinnahum fi naibati, annaibati au annawaib, ni zote jamu hizi, bimaana mambo magumu yakufika, yani kama kuharibikiwa na mambo yako katika dunia, kuunguliwa nyumba, kuvunjika nyumba, kupata aksidenti ukavunjika mguu, au jambo lolote limekufika ukawa unahitajia msaada wale waliokuwa karibu na wewe, utaona mmoja mmoja unawatoa katika listi yako. Unapokufikia nawaib au naibati, walakinnahum fi naibati, katika shida qalilu, utaona wako kidogo sana watakaye kuja kwako kwa kusaidia. Naam, hivi ndivyo anavyotuelekeza Imam Shafi katika kuchagua ndugu gani umfanye ndugu wa ndani kabisa. Naam, sahibu gani, rafiki gani, yule ambaye rafiki atakayekusaidia wakati wa dhiki ndio rafiki. Naam, a friend in need. Wakati una shida pale rafiki ukamwona akajitokeza mbio mbele, hiyo ndio a friend indeed. Kwa hakika sa ni friend wa vitendo sasa. Naam, hivi ndivyo tunavyohesabu watu wanaostahiki mawadda, wenye kujua wud, watu wadud ni watu ambao katika shida pale utawajua watu, hujulikana watu wakati wa shida, sio wakati wa raha na starehe. Kwa kuongeza kidogo kuhusu rafiki alikuwa kweli hasa, chukua mfano huu. Unajua mahusiano, alaka, relationship baina ya macho yako mawili, kama hujui basi ufahamu kwamba yanapepesa pamoja, yanakwenda pamoja, yanalia pamoja, yanaona vitu pamoja, yanalala pamoja, yanaamka pamoja. Hebu tazama yote haya wanayofanya pamoja, halafu hawaonani kabisa wala hawakai pamoja, kila mmoja yuko upande wake. Ikiwa hawaonani na wanapendana hivyo na kufanya mambo yote pamoja haya, hii ina maana kwamba na sisi tujifunze, tuchukue darsa kutokana na macho yetu mawili. Urafiki unataka uwe kama hivyo, mawadda yawepo baina ya watu yawe kama mfano wa macho mawili. Maisha hayana raha bila kuwa na marafiki. Kwa hivyo mtafute rafiki yako ambaye mtakaotoka machozi pamoja na mkafurahi pamoja na mkatikisa macho yenu na kupepesa pamoja. Tafuta rafiki hiyo ili ukae naye vizuri, kwa sababu ni thamani kubwa kuwa na rafiki aina kama hiyo. Ahsantum.